Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumekuwa tukifuatilia hili zoezi na linaendelea vizuri, lakini tumekuja kubaini kwamba kuna changamoto ambayo inatokana na maeneo husika. Kwa mfano, katika wilaya ya Geita na Sengerema, zoezi la usajili wa laini limekuwa likisuasua kwenye maeneo yafuatayo. Maeneo yote ambayo ni maeneo ya visiwa. Kwa mfano, kuna maeneo ya Izumacheli, Bugoro, Rugata, Ruhuza, Maisome, Nyakasasa, Kome, Ukerewe, Lugeye na Butwa na maeneo mengine ambayo yana visiwa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo NIDA wametupatia, wanasema kwamba yale maeneo tayari wameshaenda kufanya usajili, lakini sasa makampuni yetu bado hawajajikita kule. Lakini baada ya kuona hivyo, Mamlaka ya Mawasiliano sasa tumeamua kuungana kama timu moja, kwa maana watoa huduma pamoja na NIDA kuja na kampeni ya usajili wa laini kwa pamoja katika kanda ya Ziwa. Hii kampeni itakuwa inajulikana kwamba mimi nimesajili namba yangu ya simu, wewe unangoja nini?
Anga kwa hii kampeni ambayo TCRA wameiandaa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili pale kwenye viwanja vya Rock City Mall, na tunawakaribisha wateja wetu wote ambao bado hawajajisajili au hawana vitambulisho vya NIDA, kwa sababu tutakuwa na NIDA pale. Kwa wale ambao hawana wataweza kupewa vitambulisho vyao, wale ambao wameshajisajili tayari na hawana namba watapewa namba. Kwa wakimaliza hilo zoezi kutoka NIDA, sisi tutakuwa pale tayari kwa ajili ya kuweza kuwasajili sasa katika ule usajili wa alama za vidole.
Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya TTCL Corporation kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kushiriki katika zoezi ambalo sisi kama shirika, zoezi ambalo limeendeshwa na TCRA kanda ya Ziwa, ambalo litafanyika katika viwanja vya Rock City Mall kuanzia tarehe 30 mwezi huu. Sisi kama shirika na mkoa kwa ujumla tutashiriki kikamilifu. Tutashiriki kivipi? Tutashiriki katika namna zote mbili. Kwanza ni kuwasajili wale wateja wetu ambao bado mpaka hivi tunavyoongea bado hawajafikiwa na huduma ya usajili kwa alama za vidole. Lakini vile vile tunaendelea na kampeni yetu vile vile kusajili wateja wote kwa ujumla katika kampeni yetu ambayo vile vile ni endelevu.
Hii niseme kwamba jitihada zimeshafanyika ambapo karibia wananchi wote waliosajiliwa walikuwa na sifa wameshapata namba na wengine wameshapata vitambulisho. Lakini pia kwa ambaye labda kwa hajajua, tumeongeza wigo mpana zaidi wa mwananchi kuweza kujua namba zake kulingana na yeye alipo. Hatua ya kwanza kwa sasa hivi kufanya ni kwenda serikali ya mtaa au serikali ya kijiji. Hizo namba zimeenda kwa uongozi wa serikali za mitaa na vijiji, wanaweza kaenda pale kupata zile namba. Njia ya pili ni kwa kutumia simu za mkononi ambayo tumekuwa tukielezea mara nyingi kwa njia ya ujumbe mfupi wa maneno ile ya SMS kwa kupiga nyota 152 00 alama ya reli na kuendelea. Lakini njia ya tatu imeanza na kama siku ya tatu hivi ambayo nayo tumeona tuiweke ni kwa mwananchi kutembelea tovuti ya NIDA ambapo anaweza kuingia pale yule ambaye ana smartphone au anaweza kutumia kompyuta kwa kuandika www.nida.go.tz. Kishafunguka kuna sehemu imeandikwa kitambulisho cha taifa. Bonyeza pale, kuna option mbili. Option ya kwanza ni ya kujua kupata kopi ya kitambulisho, ile option ya pili ni ya kujua namba ya kitambulisho. Sehemu imeandikwa fahamu namba ya kitambulisho. Kwa mwananchi akishabonyeza pale, kuna taarifa ambazo lazima ziweke ambazo ni jina lake la kwanza na jina lake la mwisho sambamba na tarehe na mwezi aliozaliwa. Alafu kipengele cha pili ni majina ya mama, jina la kwanza la mama na jina la mwisho la mama. Akishafanya vile, moja kwa moja anapata namba yake pale pale.
Subscribe MCL Digital.